Mwandaji wa stori ni Paul D. Clark na ndiye mtunzi. Chombezo linaitwa UTAMU WA MADAM, ambao tunaenda kuianza kwa siku ya kwanza kabisa. Naitwa Eden Ndunguru, ni mzaliwa wa Mbuje wilayani Mbinga mkoani Ruvuma. Mwaka 2006 nilihitimu elimu yangu ya msingi katika shule ya Mbuje. Nilifanikiwa kufaulu masomo yangu katika shule ya upili ya Langiro iliyopo pale wilayani Mbinga. Baba yangu Mzee Gamalieli Ndunguru alikuwa ni katibu kata wa Langiro. Hivyo basi nilifurahi sana kuona naenda kuishi na wazazi wangu huko Langiro baada ya Mbuje ambapo nilikuwa nikiishi bibi na babu. Mwaka 2007 nikapelekwa kwanza elimu ya sekondari. Wao walizoea sana unapoingia pale shule wanatuita njuka au fomnyoya. Nilipokea vizuri sana shuleni pale. Palikuwa na mazingira yalikuwa mazuri, palikuwa na bustani iliyotengwa na iliandikwa kwa lugha ya Kiingereza, yani Eden Garden. Pembeni kidogo palikuwa na miti ya matunda fulani hivi, si tunaita mapeaches, sijui nyie mnahitaji. Shule ilizungukwa na miti mingi sana kiasi kwamba kama ukiwa mbali huoni majengo. Wakati nashangaa vile, nilisikia sauti ya babangu akiniamuru kwamba tuingie ofisini pale kwa mwalimu mkuu. Mimi nilivalia shati jeupe na suruali ya kijani kibichi, chini nilipiga wancho makumoya. Nilipewa maelekezo na mkuu, kisha nikaonyeshwa darasa lilikuwa linatakiwa kuingia. Bila hiana nikachukua begi langu la mkanda mmoja nikaingia darasani. Nilipokea na mwanafunzi wa kike alionekana kasharipoti muda mrefu na alionekana ni mwenyeji sana pale darasani. Alionekana mchangamfu kupita kiasi. Nilipoketi tu kaniuliza, unaitwa nani? Nami nikamjibu, kwani na wewe unaitwa nani? Watanzania bwana, mtu unaulizwa na wewe unauliza sijui mkoje, alisikika akisema. Okay, naitwa Eden Ndunguru, nikamjibu ili tu mradi tu nimpe furaha. Sijui mwenzangu unaitwa nani? Naitwa Neema Ndimbo. Karibu sana, sisi sote ni wamoja, yatubidi tupendane, lakini una jina zuri mpaka nimelipenda, linafanana sana na bustani ya shule yetu. Sawa, nashukuru sana, nikamjibu. Mara ghafla aliingia mwanafunzi mmoja, alikuwa na sura mbaya na alionekana mkorofi sana, na hata alipoingia darasani darasa lote lilikaa kimya, mpaka nikajiuliza atakuwa mwalimu nini, lakini kwa nini avae nguo za shule? Kaja moja kwa moja usawa wangu na kuniuliza, nani kakwambia ukae hapa? Nikamjibu kwa oga kwa sababu ya ugeni ule, ni Neema. Ah, toka nenda nje alafu uingie ndani unisalimie, aliamuru. Halafu Ditram, sio vizuri, kwa nini unakuwa mkorofi mpaka kwa wageni? Alisikika Neema akinitetea, lakini alimkata jicho kali Neema. Ikabidi Neema anyamaze tu. Tukiwa katika mabishano, mwalimu aliingia darasani. Sote tukanyanyuka na kumsalimu mwalimu. Yes, my name is Sakiando. So today I are learning English language. Alisikika akiongea lugha ambayo kwangu ilikuwa mtihani sana kuijua. Aliendelea kutaka kujua kila mwanafunzi ataje jina lake ili kila mtu aweze kumfahamu au tufahamiane sisi sote. Upande wa pili tunakuja kuitazama kule kwa madam, ambao hawa ni walimu wanaonekana wakijadili jambo kuhusu huyu mwanafunzi mgeni. Madam, sitaki kuamini ujue kuna mwanafunzi mgeni ana kama wiki mbili hivi, unajua anaelewa mpaka anakera, najikuta nampenda sana kwa uelewa wake. Hao walikuwa Madam Selina na Madam Happy wakipashana habari za mwanafunzi mgeni. Yaani toka nianze kufundisha hapa Rangilo sijawahi kutana na mwanafunzi mwenye akili kama yeye. Yupi huyo? Anaitwa Eden, yuko form 1. Ah, ni kale kaenisa fulani hivi, kana sura iliyochongoka kama Kanyarwanda, alafu kapua kake kamechongoka, mdomo wake kama umeachia hivi, akitembea dakika mbili anajifuta, kata na shati fulani, aliongea madam. Huyo huyo, lakini mbona kama unamchambua sana mtoto wa watu? Unajua nini Selina? Nakapenda sana kale katoto, acha tu. He, unamaanisha? Tuyaache. Yupo ofisini, tukitoka nitakupa mchapo wa Saa Amir na madamu Yasinta, nikupe ubuyu. Chana na kale katoto katanipa kesi bure, alimaliza kwa kusema madamu. Leo yaonekana mcharuko hata kuongea kwake. Baada ya mwaka mmoja kupita, nikiwa kidato cha pili, Ilikuwa yapata saa 10 alasiri nikijisomea somo la physics kwenye topic ya acceleration. Nikiwa chumbani huku nimelala kifudifudi, nilihisi kama napata raha fulani hivi ambao mwanaume yeyote anajua. Mbona najihisi kitu fulani hivi? Hapo hapo akili yangu ikahama kutafakari juu ya jambo hili, maana nikasikia nikiitwa nje. Eden! Ilikuwa ni sauti ya Neema Ndimbo, kwani mara nyingi huwa tunafanya group discussion na huja na wenzake kujisomea kwetu, lakini kwa hisia niliyokuwa nayo nilihisi kama yuko peke yake hivi. Naam, nikaitika. Nikajua haupo, nikadhani umeenda mpirani. Mi leo nimekuja peke yangu. Kina Hawa na Mariam na George leo wamesema hawaji, alafu nifungulie. Niliona aibu kufungua kwa sababu nilikuwa na bukta na ile hali niliyokumbana nayo ilisababisha Eden mdogo muda wote awe na hasira. Kwa bahati nzuri au mbaya, nilijaliwa. Nikachukua blanketi nikajitanda mwili mzima ili nimfungulie Neema ili tujisomee. Wakati nafungua mlango, Neema alinishangaa kuona na blanketi tena kwenye jua kali. Karibu. He, vipi tena, mbona blanketi? Kawaida tu. Hebu acha ushamba na wewe. Unakuwa kama mshamba fulani hivi jamani. Alimtania. Kaona siwe tabu. Kwa hiyo niweke shuka. Wakati natoka chumbani kuweka shuka na kuchukua kitabu, nimeona Neema macho yametua kwenye fries ya suruali. Nijisikia aibu fulani. Naye pia akakopesha macho pembeni. Sasa wakati naweka vitabu mezani, macho si yakatua kifuani. Oh my God. Nilijikuta najisemea moyoni huku mapigo ya moyo yakienda mbio kama unaendesha na Schumacher. Labda kifupi nikuelezee, sikuwa nimejua kama nimepevuka, ila muda wote nilihisi kunyavuliwa na mwili. Eden, mbona leo uko hivyo? Kivipi? Unaniangalia tu muda wote mpaka naona aibu. Nilijikuta navaa ujasiri usio na kifani, kama utani vile. Kambinya Neema kwenye mbavu, si akaluka na kusema, jamani Edi nini lakini, alisema kwa sauti ya kuchoka. Basi nikamsogelea karibu kumwambia nataka nikunong'oneze. Si akakubali bwana. Kamuemea kwa joto la moto. Nikaona najikunja kama nyoka aliyepigwa kichwani. Nikamshika kichwani kwa kuchezea nywele huku nikishuka shingoni, na nikiwa namwangalia kwa macho mkomavu, nimeona Neema analegea kama mrinda wa bamia. Kila nilichomfanyia yeye alikuwa haleti upinzani. Ilifika pahala tukahamia kwenye kochi bwana. Wakati ningembinya binya chini ya mbavu, niliona anasama mdomo kama mtu mwenye degedege, huku akiniambia, Idi, fanya uwezavyo. Nilimwacha kwa chini, nikaenda chumbani kuweka sawa kitanda, maana nikasikia sauti ya mtu kibisha hodi. Oh my God. Je, Edi atatoka kweli? Tukutane siku nyingine tena katika Chombezo la Utamu wa Mada. Asante.